Okay, moja kwa moja umekutana na mwandishi MC Mndali, lakini pia nimekutana na mwimbaji maarufu, nadhani unamsikia na kumuona kwenye mitandao ya kijamii, anaitwa Maiko Sichinga. Maiko Sichinga nimepata bahati leo kukutana naye. Michael, habari za uzima?
Ah, nzuri nzuri.
Ndio.
Ndio.
Unaendeleaje mtumishi wa Bwana?
Ah, mimi niko safi salama kabisa, mimi ni mzima, naendelea vizuri.
Ni kweli kabisa. Okay, nina maswali mawili kama matatu hivi nataka nikuulize. Nadhani umeuona wimbo wa ndugu yetu Adamson Marugu unaoendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni jinsi gani anavyozungumza na kuonekana akiwa na nia ya dhati kabisa kutoka ndani kwamba atatoboa lini kwenye huu mziki. Vipi, unazungumzieje swala hili katika masuala ya uimbaji? Kama nyewe waimbaji, una mawazo gani juu ya ule wimbo?
Ah, ule wimbo bwana nimeuona, nimeutazama, nikausikiza, ametoa audio ile. Ni nzuri ule wimbo, unavutia, ni mzuri, lakini ameimba nimbe nini? Lakini ule wimbo ni wimbo ambao alikaa akatulia, lakini akauzungumzia kwamba niimbe nini ili nitoke. Mbona wengine wanakuja wanagusa tu wanaenda.
Asante sana. Labda unafikiri kwamba unatamani angeimba nini ili atoke kwenye mziki?
Ah, lakini mimi nasema tu asikate tamaa. Nafasi yake ipo inakuja, maana kila mtu anayefanya kazi, anayeimba kuna muda wake ambaye Mungu amempangia.
Okay, yela big up sana, big up sana wanangu. Nadhani imependeza sana. Niko na Maiko kama mnavyoona, nimepata bahati kabisa kuwa naye karibu. Ni mwimbaji ambaye anazidi kutrend kwenye mitandao.
Yeah.